10 Arusha.
Serikali imeanza usambazaji wa vifaa vya maabara na vya wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa shule za umma 1696 katika mikoa yote ya Tanzania bara kwa ajili ya masomo ya sayansi kwa vitendo. Vifaa hivyo vilivyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 16.9 vitatumika kwenye masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Tupate taarifa zaidi.
Akizindua usambazaji wa vifaa hivyo jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuhakikisha inasimamia ujenzi wa majengo ya maabara kwa shule ambazo hazijakamilisha ujenzi wake ili kuwawezesha wanafunzi kusoma masomo ya sayansi na kuongeza rasilimali watu kwenye ujuzi wa fani hiyo ambayo itatumiwa katika kutekeleza azma ya Tanzania ya viwanda.
Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa sekta ya elimu nchini. Hii ni kutokana na umuhimu wa masomo ya sayansi nchini. Usambazaji wa vifaa vya maabara kwa shule 1699 za sekondari nchini ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayosisitiza elimu ya kisasa na yenye mwelekeo wa sayansi na teknolojia kwa lengo la kujenga uchumi wa kisasa wa taifa linalotegemea sana mwelekeo wa masomo ya kisayansi.
Shule zilizokamilisha ujenzi wa vyumba vya maabara ndizo zitakazonufaika na awamu ya kwanza ya ugawaji wa vifaa vya maabara, ambapo katika awamu hii shule za wananchi maarufu kama shule za kata 1625 zitanufaika pamoja na shule kongwe 71.
Vifaa hivyo vitaleta chachu na vitaongeza ari ya wanafunzi kufanya udadisi na hivyo kuchochea ujifunzaji wa masomo ya sayansi kwa vitendo.
Kununuliwa kwa vifaa vya maabara vya masomo ya sayansi kumefanikishwa kwa msaada kutoka serikali ya Uingereza, Sweden na Benki ya Dunia, ambapo wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha sita wataweza kujifunza kwa vitendo kwa 100% masomo ya fizikia, kemia na biolojia.
Ndiyo, vitatusaidia kwa sababu tutaweza kufanya majaribio kwa kuona kwa vitendo, nitaweza kufanya majaribio kwa vitendo.
Itanisaidia kufanya practical kwa kuona kabisa kwa uhalisia. Kwa mfano, mwanzo nilikuwa tunaelezewa, ila sasa hivi kwa nadharia kabisa naona nafanya kitendo.
Vifaa hivi vinatusaidia kwa kweli wakati tunapokuwa tunatolea mafafanuzi ya topics ambazo huwa hazieleweki wakati mwingine darasani, basi inabidi tuende moja kwa moja maabara au tuvichukue vile vifaa tuvirudishe maabara, na tunapokuwa tunaviunganisha moja kwa moja mwanafunzi anakitambua kifaa chenyewe kinavyoonekana, na vile vile katika kuunganisha na kuweza kusoma kutafuta taarifa halisi ambazo zilikuwa zinamtatiza kuzibaini moja kwa moja.
Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Mtazamaji, kabla ya kuendelea zaidi na habari mbalimbali tulizonazo, tupate